Dar es Salaam Young Africa imeingia mkataba na kampuni ya bima ya afya itambulikanayo kama NIC kwa jumla ya miaka 3 na kwa kitita cha pesa za Kitanzania milioni 900. Bwana we, NIC watashiriki katika kutoa zawadi kwa mchezaji bora wa mwezi kwa upande wa klabu hiyo, yaani Dar es Salaam Young Africa, na hii itawafanya wachezaji kujituma kwelikweli klabuni hapo. Pia ni mpango mzuri hata pale Yanga wanapoingia sokoni kusaka wachezaji. Hii inakuwa ni moja ya kielelezo tosha kwa kuwafanya wachezaji kutamani kuitumikia klabu hiyo. Hii ni kutokana na mafao yanayopatikana katika klabu hiyo nje ya mshahara na bonasi. Yanga wamelamba dili zuri na kazi yao ni kutangaza bidhaa za NIC kama moja ya mdhamini wao. Hii inachagizwa na ubora wa Yanga kwa hivi sasa na ubora wa wachezaji waliopo klabuni hapo, na hii ndo kitu pekee kinachomvuta mdhamini yoyote kuja kuwekeza katika klabu yoyote duniani. Haipingiki kwa hivi sasa Yanga wana uongozi uliothabiti, pia wana wachezaji wanaovutia kwelikweli, na hiki kitu ndo kinachochagiza kwa upande wa wawekezaji kuzidi kumiminika kuitumikia klabu hiyo. NIC wanaenda kusimamia katika upande wa kutoa tuzo kwa mchezaji bora wa Dar es Salaam Young Africa, na ndio watakuwa wadhamini pekee katika kutoa tuzo za mchezaji bora kwa mwezi katika klabu hiyo. Hii inaenda kunyanyua morali na hali ya upinzani kwa kila mchezaji, kwani kila mchezaji atahitaji kupambana kwelikweli ili kuibuka na kitita hicho mwisho wa mwezi kilicho nje ya mshahara wala bonasi. Na huku tukiangalia mpaka hivi sasa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, wachezaji wanajituma kweli kweli. Just imagine, na baada ya bonus hiyo hapo kuja kwa mwisho wa mwezi, nini ambacho kinaenda kutokea klabuni hapo? Kitu unachokiona ni hali ya wachezaji kupambana kweli kweli, ili hali kujihakikisha wanauza brand yao, brand ya timu pamoja na kuibuka na kitita hicho mwisho wa mwezi. Hali ya kutangazwa kama mchezaji bora inamfanya mchezaji mwenyewe kuzidi kujiongezea nafasi kubwa katika soko, na hii kumfanya mchezaji kuzidi kujizorea umaarufu ndani ya klabu na nje ya klabu. Mfumo mzuri wa uendeshaji wa klabu na uwepo wa wachezaji wazuri katika klabu ndio vitu pekee vinavyozidi kuwavutia wawekezaji kuwekeza katika hiyo hapo klabu yenye makao makuu Dar es Salaam. Klabu ya Yanga kwa hivi sasa ni moja ya klabu ambazo zina uongozi ulio bora na madhubuti, na hivyo basi imekuwa chachu kubwa kwa wawekezaji kuzidi kujitokeza kuwekeza katika klabu hiyo, na katika kuhakikisha mifumo yake inakuwa imara na bora zaidi na kuifanya kuzidi kuwa timu bora, maana hakuna timu iliyo bora kama haina wawekezaji na uongozi ulio bora. Yanga kwa sasa ni moja ya timu bora barani Afrika, na hii ndio kitu pekee kinachosababisha wawekezaji kuzidi kumiminika kwenye klabu hiyo. Ikumbukwe mdhamini mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ni GSM, na GSM kafungua milango za wawekezaji wengine kuzidi kutiririka klabuni hapo, na hii inazidi kuchochea chachu ya kila siku kukua kwa ligi yetu ya NBC Premier League, kwani wachezaji wengi wanakuja kutokana na maslahi. Na mpaka sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ni klabu ambayo imekuwa na uwekezaji mkubwa na hivyo basi kuwa na ushawishi mkubwa hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hii si kwa Yanga tu, bali hata klabu nyingine, kwa mfano Tanzania Prison pamoja na Simba, nao wana tuzo za mchezaji bora kwa mwisho wa mwezi. Hii inatia chachu kweli kweli kwa mchezaji kuzidi kupambana ili kuibuka na kitita hicho kilicho nje ya bonasi wala mshahara. Mshahara wake unabaki pale pale na bonasi zake zinabaki pale pale. Hiki ni kitu kingine ambacho kinajiongeza zaidi. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante sana.